Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Leo hii tuko katika episode number 2, kipindi chetu cha Ramadhan Buntwani Park Daa'wa. Tuko hapa Buntwani kwa niaba ya Malindi Buntwani Waterfront Management, na leo hii inshallah tuko na maswali ambayo kwamba tutauliza watoto wetu, na leo tutakuwa tunazungumza maswali inayohusu masala ya fiqh saum, na vile vile wale watoto ambao kwamba watapata, basi kuna zawadi ambazo kwamba tutaweza kuwazawadia, na zawadi zenyewe ni zawadi kutoka Subira Furniture, na insha Allah tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie katika mizani hasanati yao siku ya Kiyama. Basi mimi mwenzenu Abubakar, na vile vile nikiwa na mwenzangu cameraman Abdulsamad Bakathir maarufu Dugari. Basi fuatilia kipindi chetu hiki katika channel yetu ya Fadhakkir Channel. Shukran wa jazakumullahu khairan. Na leo maswali yatakuwa ni na kuuliza swali na kupatia choices tatu, unachagua moja. Lakini nitakuuliza maswali matatu. Mtoto mmoja namuuliza maswali matatu, na ukiyapata yote matatu kuna zawadi utapata inshallah. Sawa? Na zawadi zenyewe zimedhaminiwa na Subira Furniture na baadhi ya marafiki zake wote wamedhamini kipindi kama hiki. Naam. Pia vile vile kipindi hiki kimeandaliwa na Buntwani Waterfront Management. Haya, ambaye iko tayari Na pia inasimamiwa na Abdallah Abdul Wahid na Abdallah Muhammad maarufu Bosi. Haya, tukaribieni, njoo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mimi naitwa Abubakar Bazmaleh kutoka Fadhakkir Channel. Na wewe nani?
Yusuf Hassan.
Haya. Kuna maswali nitaka nikuulize, maswali matatu. Ukiyapata maswali haya matatu kuna zawadi utapata. Sawa. Wewe una miaka mingapi kwanza?
9.
Sawa. Swali la kwanza. Tuomba utuelezee saumu ni nini? Yaani kufunga saumu ni nini? Haya, jibu A, kula sana siku nzima. B, kujizuia na kula na kunywa kwa ajili ya Allah. C, kulala muda wote.
B.
B, kujizuia na kula na kunywa kwa ajili ya Allah. Naam, ndio amepata. Takbir. Swali la pili. Waislamu wanafunga mwezi gani? Waislamu wanafunga mwezi gani?
Ramadhan.
Mashaallah, amepata. Takbir. Swali la tatu. Kwa nini Waislamu wanafunga saumu? Kwa nini Waislamu wanafunga saumu? A, kwa sababu ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. B, ili tuwe na njaa tu. C, ili tusile chakula.
A.
A, nasemaje?
Kwa ajili ya Allah.
Naam, kwa sababu ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ametuamrisha tufunge saumu. Basi amepata maswali yetu yote matatu, na sasa tutaweza kumzawadia zawadi kutoka Subira Furniture. Haya. Pokea zawadi hiyo kutoka Subira Furniture. Haya.
Shukran.
Afwan. Haya, mwingine ambaye yuko tayari aje. Njoo. Rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Abubakar kutoka Fadhakkir Channel. Na wewe nani?
Harith Khamis.
Haya. Kuna maswali napenda nikuulize, maswali matatu. Ukiyapata maswali matatu kuna zawadi zako kutoka Subira Furniture. Una miaka mingapi?
Ina miaka 12.
Haya. Swali la kwanza. Kufunga saum inaanza wakati gani? Kufunga saum inaanza wakati gani?
Inaanza wakati wa mwezi wa Ramadhani.
Namaanisha ile siku moja ile. Swali yani jibu alfajiri, mchana ama usiku. Je, saum inaanza wakati gani?
Inaanza alfajiri.
Naam, mashallah amepata. Saum inaanza wakati wa alfajiri. Takbir. Haya, swali la pili. Kufunga saum inaisha wakati gani?
Inaisha mwezi wa Ramadhani ukiisha.
Kufunga saum inaisha wakati gani? Yani katika siku moja inaisha wakati gani?
30th of Ramadhan.
Inaanza wakati alfajiri, si ndio hivyo? Na inaisha wakati gani?
Inaisha wakati wa magharibi.
Naam, saum inaisha wakati wa magharibi. Swali la tatu. Waislamu wanapotaka kufungua saum, kitu gani na gani wanafaa waanze nacho kufungua?
Anafaa anze na tende na maji.
Naam, takbir. Waislamu wakitaka kufungua saumu wafaa waanze na tende na maji. Sio mtu anaanza na kaimati ama sambusa ama kasleti ama kobe. La, Muislamu anapoanza kufungua saumu afaa aanze kufungua na nini? Na tende ama maji. Shukran. Na sasa kuna zawadi zako kutoka Fadhakkir Channel kwa hivi.
Shukran.
Afwan. Haya. Tunaomba mwingine inshallah. Mwingine ambaye msichana. Tunaomba msichana. Haya, msichana. Njoo. Simama kwa hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Abubakar. Na wewe unaitwa nani?
Wijdan Abdallah.
Haya, mashallah. Haya. Kuna swali nitakuuliza, uko tayari sio? Maswali matatu. Haya maswali ukiyapata utapata zawadi kutoka Subira Furniture. Sawa? Haya. Swali la kwanza. Wakati wa kufungua saumu kuna kile chakula ule tunakula, iko chakula kinaitwaje? A, iftar, B, suhur, C, chakula cha mchana. So kinaitwaje iko chakula wakati wa kufungua mwalimu?
Iftar.
Kinaitwa nini?
Iftar.
Mashallah, takbir, kinaitwa iftar. Takbir. Swali la pili. Je, mtoto mdogo lazima afunge saumu? A, ndiyo ni lazima. B, hapana, lakini anaweza kujaribu. C, hapana, haruhusiwi kufunga. So jibu lako ni lipi?
A.
Sikiza tena vizuri. Je, mtoto mdogo lazima afunge? Yaani mtoto wa miaka 10. A, ndiyo ni lazima. B, hapana, lakini anaweza kujaribu. C, hapana, haruhusiwi.
Ndio ni lazima.
Naam, shukran. Naam. Mtoto wa miaka 10 hapo ni lazima aanze kufunga. Swali la tisa, swali la tatu. Je, mtu mgonjwa apaswa kufunga? Mtu mgonjwa apaswa kufunga saumu? Mtu mgonjwa
Hawezi.
hafai kufunga, sio? Naam. Ameweza kupata maswali yote matatu. Takbir. Na sasa hivi inshallah tutaweza kumzawadia zawadi kutoka Subira Furniture. Pokea zawadi hiyo.
Shukran.
Afwan. Haya. Haya, msichana mwingine. Msichana mwingine, njoo, njoo.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Haya, mimi naitwa Abubakar, pia nafurahi nimekuona tena umekuja. Haya, na wewe unaitwa nani?
Nasiba Abdallah.
Haya, kitu gani ambacho kwamba kinavunja saumu kati ya hizi zinazofuata? Kitu gani ambacho kinavunja saumu kati ya hizi zinazofuata? A. Kuswali. B. Kula na kunywa kwa makusudi. C. Kuoga.
Kula na kunywa.
Kula na kunywa kwa makusudi. Naam, amepata. Takbir. Haya, swali la pili. Tunapaswa kufanya kitu gani wakati wa kufunga saum? Tunafaa kufanya kitu gani wakati wa kufunga saum? A. Kuswali, kusoma Qur'an na kusaidia wengine. B. Kulala muda wote. C. Kukasirika na kupiga watu.
Kuswali
Na kufanya nini?
na kusoma Qur'an.
Na nini tena? Kuswali, kusoma Qur'an na kusaidia. Haya, mashallah, takbir. Haya, swali ngapi hilo? La tatu. La pili. Haya, bado swali moja la mwisho. Wakati Muislamu anapotaka kufungua saumu, sawa, anafaa asome dua gani? A. Dhahaba dhama'u. B. Bismillah, naanza kula. C. Maji ni tamu sana. Aiywa, dhahaba dhama'u wabtarat. Naam, shukran. Haya, takbir. Ameweza kupata maswali yote matatu na sasa kuna zawadi zake tutampatia kutoka Subira Furniture.
Shukran.
Afwan. Haya, naomba msichana mwingine. Naam, asalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Abubakar, naitwa nani?
Nana Abubakar.
Oh, last week tulikuwa pamoja. Haya, kuna maswali nitakuuliza, maswali matatu. Ukiyapata maswali matatu kuna zawadi utapata. Sawa? Haya, swali la kwanza. Tunapata kitu gani wakati tunapofunga saumu? Kitu gani tunapata wakati tunapofunga saumu? A. Thawabu na baraka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. B. Chakula kingi zaidi. C. Fedha na zawadi.
Thawabu na baraka.
Mashallah, takbir. Haya, swali la pili. Tunafunguliwa mlango gani wa peponi? Mlango gani wa peponi tunafunguliwa kwa yule ambaye kwamba anafunga saumu? Yule ambaye kwamba anafunga saumu atafunguliwa mlango gani? A. Rayyan. B. Janna. C. Hidaya. Je, mlango gani wale wanaofunga saumu watafunguliwa mlango upi huo? Je, mlango wa Rayyan ama Janna ama Hidaya?
Rayyan. Rayyan.
Naam, babu Rayyan. Mashallah, takbir. Naam. Watu watakapopelekwa peponi kuna mlango ambao kwamba wataingia hapo ni wale wenye kufunga peke yake, nao ni mlango wa babu Rayyan. Swali la tatu, mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa nini? Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa nini? A. Mwezi wa ibada na msamaha. B. Mwezi wa kucheza michezo. C. Mwezi wa kula chakula kingi.
Mwezi wa ibada na msamaha.
Naam, Ramadhan ni mwezi wa ibada na msamaha. Naam, sio mwezi wa kucheza cheza, sio? Naam. Takbir. Amepata maswali yote matatu na sasa tutaweza kumzawadia zawadi kutoka Subira Furniture.
Shukran.
Afwan. Haya. Sawa.
Nani na nani ndo anakuja hapa? We na nani? Ngoja. Nani na nani? Ngoja kwanza Omar. Nataka watu ambao wanaweza lingana pia kiumri. Haya, nataka wewe huyo na wewe. Nani basi mwingine? Haya, kuja karibu. Kuja hapa kwanza. We Muhammad, fanyeni hapo muondoke. Haya, waitwa nani?
Abdurrahman Omar.
Unatoka mahali gani?
Maweni.
Maeni, una miaka mingapi?
15.
Haya, utamshinda mwenzako. Haya, songea karibu. Waitwa nani?
Muhammad Mzah.
Nani?
Muhammad Mzah.
Una miaka mingapi?
13.
Unaishi wapi?
Maweni.
Maweni. So tuko na nani? Na Muhammad. Haya, hapa sasa tuko na Abdurrahman na Muhammad. Haya, kila mtu achukue side yake mpaka usikie start, sawa? Tunaanza tena. 1 2 3 start. Wacha kulala, twende. Haya, haya, haya. Waweza maliza pamoja hawa. Haya, Abdurrahman amechukua number 1. Haya, Abdurrahman njoo hapa. Katika hizi vitu ambazo naona hapa zinauzwa, wapenda kitu gani?
Chochote.
Chochote hakuna. Sema unapenda kitu gani? Ah, basi mimi nakupatia slash. Nenda ukachukue slash. Nenda kwa Khalifa atakupa slash moja ya 50 hapa. Haya, wengine haya, waitwa nani?
Joha Hassan.
Unatoka mahali gani?
Shela.
Na miaka mingapi?
10.
Haya, wewe unaitwa nani? Joho. Ah, kumbe tuko na Joho hapa. Tuko na Minister Joho hapa. Waitwa nani?
Muhammad Swalegaji.
Muhammad nani? Na miaka mingapi?
9.
Ah, unatoka mahali gani?
Majengo.
Majengo. Haya, hapa tuko na Joho na tuko na Muhammad. Haya, take your position. Ngoja bado. Haya, 1 2 3 mpaka niseme start. 1 2 3. Rudi hapo mpaka niseme start. 1 2 3 start. Jo, Jo, kimbia Jo. Haya, Muhammad kimbia. Haya, Jo ndio ameshinda. Muhammad next time inshallah. Usivunjike moyo Muhammad, next time. Jo, njoo hapa. Wewe umechukua mbili ama moja?
1.
Moja moja, sio? Ah, sasa unataka kitu gani hapa? Katika hizi vitu ambazo vinauzwa hapa, wapenda kitu gani?
Shawarma.
Shawarma. Nataka shawarma. Haya, nenda kule kwa shawarma, mwambie akupatie shawarma. Sema bosi amenituma shawarma, mimi nichukue moja, sawa? Omar, hapa ya tatu tukiwa na kijana mmoja, unaitwa nani?
Ibrahim Abed.
Nani?
Ibrahim Abed.
Kuna miaka mingapi?
13.
13. Unaishi maeneo gani?
Shela.
Shela. Ibrahim, sio? Wewe unaitwa Ibrahim? Haya, na wewe unaitwa nani?
Mama.
Sema kwangu.
Mama.
Muhammad. Una miaka mingapi?
14.
14. Wewe unakaa mdogo lakini kuna miaka 14. Ah, unatoka sehemu gani?
Shela.
Oh, wewe pia ni Shela. Ni rafiki yako huyo? Haya, mko tayari kushindana? Haya, sawa. Haya, nenda pale. Na wewe pale. Rudi nyuma, rudi nyuma. Wewe unajua vile watu wanacheza? Songa hapa. Hapa. Mbona unelekea, mbona umeface this? 3 3 start. Mbona mnaanguka anguka nyinyi? Mmekunywa uji mwingi. Ibrahim, kimbia baba. Nani? Nani anashinda? Muhammad. Ibrahim, moja yako umebwaga nje. Ibrahim, moja yako umebwaga nje. Si ndio? Si ni hivyo? Si umesikia eh? Kwa hivyo Ibrahim umekubali kushindwa. Muhammad ndio ameshinda. Si ndio? Muhammad umeshinda, sio? Haya. Muhammad, nenda pale, kuna dada mmoja anauza milkshake pale. Sawa, nenda uchukue milkshake moja pale. Teremshe pressure. Haya, sasa tunarudi
Maswali. Haya, kina mama, kina baba pia karibuni, mnakaribishwa kwa maswali. Haya. Abdul, Ahmed. Ahmed karibu. Njoo Ahmed. Ahmed. Ah, sasa. Haya, nani ambaye yuko tayari hapo? Maswali. Nani yuko tayari kwa maswali? Aje. Ambaye yuko tayari aje. Haya. Angalia pale. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Mimi naitwa Abubakar, naitwa nani?
Ibrahim.
Haya, na swali nitakuuliza. Ukipata utapata zawadi kutoka Subira Furniture. Uko tayari sio? Haya. Swali la kwanza. Ni nini hukumu ya mtu anayefunga saumu ya Ramadhan? Ni nini hukumu ya mtu ambaye kwamba anaifungua, mtu ambaye anaifungua saumu ya Ramadhan bila udhuru wowote? A, anatakiwa kulipa siku hiyo peke yake. B, anatakiwa kutubu na kulipa siku hiyo na anaweza kupewa adhabu kali. C, hakuna tatizo, anaweza kufunga baadaye tu. Umesikia vizuri? Sikiza vizuri. Ha? Anatakiwa kulipa siku hiyo peke yake. Narudia tena hili swali, sikiza vizuri. Hukumu ya mtu ambaye kwamba amefungua saumu yake bila dharura yoyote, amefungua saumu yake bila dharura yoyote, saumu ya Ramadhan. A, anatakiwa kulipa siku hiyo peke yake. Anatakiwa kutubu na kulipa siku hiyo na anaweza kupewa adhabu kali. C, hakuna tatizo, Anaweza kufunga baadaye tu. Kwa hivyo jibu lako ni lipi?
A.
Unasema kuwa anatakiwa kulipa siku hiyo peke yake?
B.
Okay, tunaenda swali la pili. Swali la pili. Ni ipi faida kubwa ya funga kwa mwili na roho? Ni ipi faida kubwa yani ya kimwili na hata kiroho? A. Husaidia kupunguza uzito tu. B. Husafisha roho, huongeza takwa na afya ya mwili. C. Inafanya mtu apate chakula zaidi.
B.
Husafisha roho, huongeza takwa na afya ya mwili. Naam, amepata jibu letu. Takbir. Swali la tatu. Ni nani ambaye kwamba ametufaradhishia saum? Ni nani ambaye kwamba ametufaradhishia saum? Wazazi wetu, Allah ama walimu wetu?
Allah.
Allah ndo amefanya nini?
Anatukubalia saumu zetu.
Naam, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba ametufaradhisha saumu zetu. Nimekuuliza swali la kwanza lakini haukulipata. Swali la kwanza nimemuuliza, naomba tumsikize kwa vizuri. Yule ambaye kwamba anayefungua saumu yake, hukumu ya yule ambaye anayefungua saumu yake bila udhuru wowote, hukumu yake ni nini? Hukumu yake anatakiwa kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na alipe siku hiyo, na hata vile vile atakwenda kupewa adhabu na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kuacha siku hiyo kwa makusudi, ila alete istighfar na kutubia. Ikiwa hakuleta tauba, hakuleta istighfar, amefungua kwa makusudi, basi atakwenda kuadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Inshallah kwa vile amepata maswali mawili, amejaribu, kwa hivyo tutamzawadia zawadi. Naam. Na zawadi hizi zimetoka Subira Furniture.
Shukran.
Afwan. Haya. Naomba mwingine inshallah ambaye yuko tayari. Msichana, msichana, msichana. Naomba msichana.
Assalamu warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mimi naitwa Abubakar, naitwa nani?
Abdullah Muhammad.
Haya. Na swali takuuliza. Ukipata swali kama hili kuna zawadi utapata. Sawa? Haya, swali la kwanza. Unapomaliza kula chakula unafaa useme nini?
Alhamdulillah.
Naam. Swali la pili. Ni nini ambacho kinachosaidia tuhisi njaa sana wakati wa kufunga? Ni nini ambacho kinachosaidia kuhisi njaa sana wakati wa kufunga? A. Kula chakula kizuri wakati wa suhur, kukimbia mchana kutwa, kulala siku nzima.
Kukimbia mchana kutwa.
Aiwa. Nafikiri tumeelewa hili swali. Ni kitu gani ambacho kwamba kinatufanya tuhisi njaa sana? Mnasikia watoto? Kitu ambacho kinatufanya tuhisi njaa sana ni nini? Kukimbia mchana, sawa? Kukimbia mchana kila wakati. Haya. Swali la pili. Mtu ambaye kwamba anaezeka sana na hawezi kufunga anapaswa kufanya nini? Yule ambaye kwamba amezeeka sana na hawezi kufunga, je, anapaswa kufanya nini? A. Alipe fidia kwa kulisha maskini. B. Aache kufunga bila kufanya chochote. C. Afunge kwa lazima hata kama hawezi.
B.
Aache kufunga bila kufanya chochote.
Una hakika?
Naam.
Sikiza vizuri ile swali. Yule mtu ambaye kwamba ni mzee sana, sawa, hawezi kufunga, je, anafaa afanye nini? Je, afaa alipe fidia kwa kulisha maskini, ama aache kufunga bila kufanya chochote, au afunge kwa lazima hata kama hawezi?
Ataya vida katika maskini.
Alipe fidia kwa kulisha.
Maskini.
Naam, takbir. Haya, swali la tatu. Tunajifunza kitu gani katika kufunga saum? Katika kufunga saum tunajifunza kitu gani? Je, tunajifunza subira na kumtii Allah, au tunajifunza kula chakula kingi usiku, au tunajifunza kuwa na njaa bure?
Tunajifunza kumtii Allah.
Aiwa, tunapofunga saum tunajifunza subra na tunajifunza kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kwa hakika ameweza kupata maswali yake, maswali yetu yote haya. Kwa hivyo tutamzawadia zawadi kutoka Subira Furniture. Naam. Njoo mzawadie. Naam, zawadie.
Shukran.
Afwan. Haya, karibu. Haya, tunaomba mwingine aje. Haya, angalau. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Mimi naitwa Abubakar, na wewe unaitwa nani?
Nasra Abdillah.
Haya, kuna swali nitakuuliza. Maswali matatu. Ukiyapata haya maswali matatu tutaweza kukuzawadia zawadi kutoka Subira Furniture. Uko tayari? Haya, angalia pale. Swali la kwanza. Tunaswali swala gani baada ya swala ya tarawih? Je, twaswali swala ya Isha au twaswali swala ya witri au twaswali swala ya Ijumaa?
Salatul witri.
Aiwa, tunapomaliza kuswali swala ya tarawih tunaswali swala ya witri. Mashaallah. Takbir. Haya, swali la pili. Angalia pale. Tunafungua saum kwa chakula gani kwanza?
Tende na maji.
Mashaallah, takbir. Haya, swali la tatu. Kitu gani ambacho kwamba inapaswa kufanywa ikiwa tunasahau na tukala wakati wa kufunga? Kitu gani ambacho kwamba unafaa kufanya ikiwa umesahau kufunga ukaenda ukala au ukanywa? Je, kitu gani ambacho kwamba wakati huo unafaa ufanye nini? Je, utamaliza kula na kuendelea au utaendelea kufunga kwani ilikuwa bahati mbaya kutoka kwa Allah, au utafunga na kula zaidi?
Utafunga kwa bahati mbaya.
Aiwa, utaendelea kufunga saum, na hiyo ni kwa bahati mbaya umeweza kula na Allah subhanahu wa ta'ala amekulisha chakula. Ikiwa mathalan umesahau umekula chakula au ukanywa maji umesahau kwa wewe umefunga, kwa hivyo utaendelea na saumu yako. Kwa hivyo amepata maswali yote matatu haya, na sahihi tutaweza kumzawadia zawadi kutoka Subira Furniture.
Shukran.
Afwan. Haya. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mimi naitwa Abubakar kutoka Fadhakkir Channel. Na wewe nani?
Mahir.
Haya, angalia pale. Swali la kwanza. Ni adhana gani ambayo kwamba inapoadhiniwa ndiyo inatujulisha kuwa sasa tunaanza kufunga saum? Ni adhana ipi hiyo?
Ya alfajr.
Adhana ya nini?
Ya alfajr.
Takbir. Aiyo. Swali la pili. Kile chakula cha usiku ambacho kwamba tunakula usiku wa saa 9 wa saa 10 kabla kufunga saumu, hiko chakula kinaitwaje?
Aku.
Kwa Kiarabu. Haya. Je, inaitwa iftar ama inaitwa suhur ama inaitwa chakula cha mchana?
Suhur.
Naam, inaitwa suhur. Sawa. Chakula ambacho Muislamu anakula kabla ya kuanza saum kinaitwa chakula cha suhur. Haya. Waislamu wanafaa wasome kitabu gani wakati wa Ramadhan? Kitabu gani ambacho kwamba Waislamu wanafaa wasome wakati wa Ramadhan?
Quran.
Kuna hakika?
Naam.
Naam. Je, na wewe unasoma Quran?
Naam.
Haya, mashallah. Takbir. Haya, kuna zawadi zake tutampatia hapa kutoka Subira Furniture. Haya, karibu. Haya.
Shukran.
Afwan. Haya.
Yale maswali yetu ya kawaida ya kila siku yameisha. But mimi niko na maswali yangu mawili. Msiondoke. Wala hiyo haina bahasha lakini na kitu kizuri. Haya. Nataka yoyote yule ambaye ajisikia kujibu hili swali anaweza jibu. Turudi nyuma huko. Wale ambao wameshafika hapa msirudi tena. Tuwapatie nafasi na wengine pia waweze kujibu hili swali. Nataka uniambie Uislamu ulipoingia ni watu gani wa kwanza walioslimu watatu? Uislamu ulipoingia ama Uislamu ulipokuja, nataka uniambie watu watatu wa kwanza walioslimu. Nani yuko tayari? We ngoja kwanza. Nani yuko tayari? Ule ambaye yuko tayari aje. Njoo. Wewe ondoka hapo. Simama. Unaitwa nani?
Abdurrahim Munir.
Kuna miaka mingapi?
13.
13. Abdullahi Munir. Abdurrahim Munir. Uko na miaka 13. Haya, nataka uniambie ni watu gani ambao Uislamu ulipoingia wao ndo walislimu wa kwanza watatu?
Abubakar, Omar, Ali.
Abubakar, Omar, Ali, umenoa. Nani mwingine atajaribu? Waitwa nani?
Muhammad Lali.
Muhammad Lali, una miaka mingapi?
Min 9.
9. Haya, Muhammad Lali uko na miaka 9. Ni watu gani wa kwanza katika Waislamu walioslimu?
Abubakar, Aisha, Abubakar, Aisha, Ali.
Umenoa. Oe, mimi nampatia huyu msichana nafasi. Nampatia tena huyu msichana nafasi. Atachukua kitu ya pili huyu. Nyinyi wavulana nyote makubali kushindwa. Njoo msichana. Waitwa nani?
Nasr Abdullah.
Nasra Abdullahi. Mjua babako mimi. Haya, Nasra Abdullahi, ni watu gani wa kwanza waliosilimu baada ya Uislamu kuingia?
Ali, Aisha, Musa bin Umair.
Bado umenoa. Bado. Ngoja niwapatie hint. Wacha niwapatie hint kidogo. Oh, njoo jaribu. Waitwa nani?
Mahsen Khalid.
Mahsen?
Khalid.
Mahsen. Mahsen una miaka mingapi?
13.
Mahsen ana miaka 13 huyu. Mwamjua vizuri huyu Mahsen? Dida ma business yule, mtoto wa Dida ma business huyo. Haya, tuambie ni watu wa nani na nani katika watu watatu walioslimu wa kwanza? Haya, bismillah.
Khadija, Abubakar na Ali.
Kuna mahali umenoa Kuna mahali umenoa. Ndio mkasema acha niwapatie hint. Leo ulikuwa Masjidi Jami? Au kuwa Masjidi Jami leo? Okay. Basi sasa hili swali nimeliacha free kwa yoyote yule ambaye ajua aje. Hata kama ni mkubwa kiasi gani. Na miaka mingapi?
14.
14. Jamal Sheikh una miaka 14. Unasoma madrasa gani?
Az-Zahra.
Zahra. Ustadhi wako nani?
Ustadh Ali.
Ustadh Ali.
Haya, bismillah. Ushalisikia swali? Lasemaje swali?
Ni maswahaba wanne ambao wataja siku ya Ijumaa kila siku ya Ijumaa.
Lakini uniambie vile wanavyoteremshwa, sawa? Haya, bismillah.
Abubakar bin Siddiq,
Abubakar bin Siddiq,
Umar bin Khattab,
Umar bin al-Khattab, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib.
Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib.
Mashallah. Takbir. Takbir. Haya, sasa wewe nenda kwa nani huyo pale? Kwa Abdurrahman pale. Sasa nenda kwa Muhammad Zain. Zain. Zain slash. Nenda kwa Zain slash pale, chukue slash moja, sawa? Haya, kwa sasa kipindi chetu cha kuuliza maswali tumemaliza, alhamdulillah. Nia na madhumuni wallahi ni kuelimishana na kukumbushana, sababu najua sisi tumetegetoa watoto, lakini najua pia tunaweza vile vile kukumbusha watu wazima, kina mama na kina baba ambao wako hapa around. Shukran kwa wale ambao wameweza kuchangia katika hili jambo mpaka kusimama. Hili jambo limechangiwa na wanahitaji Subira Furniture na baadhi ya marafiki zetu pia wameweza kuchangia hili jambo mpaka kufikia hapa. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa wale wote ambao wameweza kushirikiana na sisi katika hili jambo na wale ambao wameweza kushirikiana katika kuulizwa maswali. Mungu awajaze khair inshallah na watakabalie saumu zenu. Shukran wa jazakumullah khair. Ila mchezo wa
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji, kama mlivyosikia na mlivyoona watoto wetu namna vile walivyojibu maswali na hata vile vile na tumeona na michezo ambapo kwamba waliocheza ndani yake, na alhamdulillah tumeweza kufaidika sote, na vile vile tuwahimiza watoto wetu kuweza kuijua dini yao na hasatan ahkamu sharia. Na mpaka hapa mimi mwenzenu Abubakar Bazmaleh kutoka Fadhakkir Channel nikiwa na ndugu yangu Abdulsamad Bakathir maarufu Dugari, na penda kuwajulisha pia tukutane katika kipindi kitakachokuja, episode number 3, Ramadhan Buntan Pak Dawa. Shukran wa jazakumullahu khairan.